Harmonize wakati alipokuwa kule kwa msanii namba moja, alikuwa yule msanii namba moja alikuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo yawezekana zile stress za kuondokewa na msanii kama yule ndio zimemfanya mpaka aporomoke kimziki.
Ostaz Juma, kwema?
Kwema bro, mambo yanaendaje?
Safi kabisa. Na nataka kufahamu kwanza wewe maisha kwa sasa vipi?
Maisha yako vizuri alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, yako poa ya.
Watu wengi saizi wamekuwa wakikutafuta sana kutokana na jinsi ambavyo umeanzisha system fulani hivi kupitia harakati, okay, harakati zako kwenye
Harakati zinaitwa harakati za kuukomboa muziki wa Bongo Flava. Maana Bongo Flava inaenda kufa hivyo, watu wanasema, watu wanaona kama tumeendelea, tuko juu. Kwa hizi ni harakati za kuikomboa Bongo Flava. Kuitoka hapo hapo ilipo kwenda sehemu nyingine.
harakati za kuikomboa Bongo Flava. Nataka kwanza nianze na moja kati ya kauli ambayo nimekuwa nikisikia sana unaizungumza kabla tujazungumzia mambo mengine. Umekuwa ukizungumza kuhusiana na toka Harmonize aondoke kwenye record label ya WCB, kumekuwa kuna usumbufu fulani hivi ambao unaendelea kwamba Diamond Platnumz amekuwa ana haha, afanye vizuri. Kumekuwa kuna hizo story na wewe umezungumza pia. Nilikuwa nataka kidogo nipate kwa nini uliamua kuzungumza kitu kama hiki.
Kwani bro wewe huoni kinachoendelea nini? Hebu na mimi kabla sijakujibu tu nijaribu kufanya Utanzania. Maana sisi Watanzania asili yetu mtu akikuuliza swali kabla hujajibu na wewe unamuuliza swali. Sawa. Miziki ya msanii namba moja. Mimi huwa nampenda kumuita namba moja. Msanii namba moja kabla na Harmonize kuondoka. So kwa waisikiliza. Na baada ya Harmonize kuondoka, so wasikiliza. Basi naomba niwe mimi mwandishi wa habari, wewe nikuulize wewe. Wewe unaona ni kipindi gani ambacho muziki yake ilikuwa ni mizuri?
Hili swali lako ustazi unalikimbia.
Sio swali langu, maswali yetu wote. Hili swali linatufaa wote sisi bila wewe. Mimi kwa upande wangu naona kama kipindi kile kusema kweli alikuwa akifanya vizuri. Hata kuna ile nyimbo Harmonize pia wakati alikuwa kule alikuwa akiimba nyimbo nzuri. Mimi sijawahi kumponda Harmonize wakati yuko kule. Kwa sababu nilikuwa nikaona akifanya vizuri. Hujawahi kusikia hata siku moja nimemponda Harmonize ama nimemzungumzia vibaya wakati yuko kule kwa msanii namba moja. Umenifahamu? Kwa sababu nilikuwa nikikubali muziki yake, nilikuwa nikisikiliza mwenyewe nikisema kweli dogo yuko vizuri. Umenifahamu? Lakini kwa sasa hivi niongee. Naongea ukweli, umenifahamu kwamba Harmonize wakati alipokuwa kule kwa msanii namba moja, alikuwa yule msanii namba moja alikuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo yawezekana zile stress za kuondokewa na msanii kama yule ndio zimemfanya mpaka aporomoke kimziki. Mimi naona kaporomoka kiasi kikubwa, watu wengi tu wanajua ameporomoka. Lakini sasa hizo habari baadhi ya mashabiki wake hawataki kusema tu kama msanii wao ameshaporomoka, ila kashaporomoka. Na kuporomoka ishara kuonyesha kama kaporomoka ni kukosa tuzo. Yaani kukosa tuzo ni ishara kubwa sana ya kwamba msanii namba moja kaporomoka kimziki. Tena sana, si kidogo. Ndio hivyo, uliza maswali mengine mzee, mbona waganda tu.
Nimeshangaa sana kwa sababu tukiachana na swala la Diamond Platnumz kukosa tuzo, kabla ya tuzo, ni vitu gani ambavyo unaweza ukasema kwamba vinafanya wewe useme kaporomoka kimuziki?
Kukosa tuzo.
Achana na tuzo sasa, sababu tuzo imekuja baadaye.
Nyimbo zake nyingi za matusi, sasa huwezi kuona kama msanii ambaye Watanzania walikuwa wakimuona kama ni msanii ambaye yuko vizuri, anakuja vizuri, ambaye walikuwa wanataka kumpa nafasi ya namba moja, alafu nyimbo anazoimba ni utoporo. Matusi tu, matusi tu, mara kamata kamata mpaka chini kamata, alafu wanavocheza pia unaona kama yani kamata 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 kanyaga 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 kamata kamata kanyaga kanyaga. Ni nyimbo gani? Kamata kamata kanyaga kanyaga. Ndio unaimba nini hivyo? Waafrika wanakufa kwa njaa, wanakufa kwa tabu huko Amerika, wanauliwa Waafrika. Imba hata unataka uwe msanii duniani wakujue, imba nyimbo za kuwatetea Waafrika wanaoteswa Amerika. Wale wa Marekani tu wenyewe wale weusi wale watakutafuta. Sema daja mpaka ona mpaka kule Afrika kule tunaimbwa, tunavyonyanyaswa. Kuwatetea Waafrika, kuleta umoja. Tanzania tuna umoja, East Africa tuna umoja, Afrika tuna umoja. Ni kama Nigeria. Nigeria wanachokitaka sasa hivi ni kuunganisha Afrika. Wao hawatetei muziki wa Nigeria, washavuka huko. Umeona? Lakini sisi tuko hapa hapa tu, mara tumenunua magari, tumuonyeshe Harmonize nimenunua gari jipya, wewe la kwako liko wapi? Harmonize mara nunue gorofa. Wa nini? Tufanye muziki, tuendelee tuimbe muziki wa maana. Yeah.
Ustazi, Baki hapo. Pia kuna posti ambazo ulizungumza kupitia Instagram yako na ukawa una 100% kwamba Diamond Platnumz atakosa tuzo. Achana na stress za kuondokewa na Diamond Platnumz kukosa tuzo. Achana na stress za kwamba kuondokewa na Harmonize.
Na Harmonize.
Kipi hasa kilikupa wewe asilimia zote hizo useme kwamba this guy atakosa hii tuzo ya BET?
Naujua mziki vizuri wa Tanzania na najua wa Nigeria wanavyoenda. Unajua mimi mziki upo katika damu, naupenda sana mziki. Na ndio maana mpaka nilidiliki kuweza kuusimamia mziki, umeona eh? Kwa hiyo naujua mziki vizuri. Kwa hiyo najua wasanii wanavyoenda, wanavyopromoka, wanavyopotea, wanavyokwama. Sasa huwa hivi vitu huwa hatuvisemi, tumenyamaza tu. Sasa Watanzania wengi hawavijui. Sasa nikiona Tanzania wa Nigeria wanavyopambana, yaani wanavyoishi kimziki, mpaka nikajua huyu lazima ataporomoka tuzo hawezi pata. Nilikuwa na 100%, sio 99%. 100% kwamba atakosa tuzo. Na kweli kakosa. Kwa hiyo ni vitu kwa hiyo sisi tunaojua muziki ni vitu tunasema vitu tunavyovijua. Sio kama nilikuwa naropoka, tulikuwa najua sasa kwa 100%. Hata kama mtu angetaka niweke gari yangu kwamba akipata tuzo mtu achukue gari yangu, niko tayari kusema.
Tubaki hapo. Unahisi ni sahihi pia kwa sababu pia Diamond Platnumz alionekana kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba wasanii au hawa wasemaji, watu ambao wanazungumza, kama wewe ni mwanaharakati, wanafanya wasanii wapotee badala ya kuwajenga ili waweze kupeana support na vitu kama hivyo. Caption yake iliweza kupata comment kadhaa kupitia Instagram yake. Unahisi wewe ni sahihi? Pia tulimuona hata msemaji mwingine alikuwa anazungumza kwamba Diamond hawezi kupata tuzo, Diamond hawezi kupata tuzo. Kwa nini hatupeani support sisi kama Watanzania?
Yeye msanii namba moja hakuandika kwamba sisi kwamba tunafanya wasanii kupotea. Alisema tunafanya kuwagombanisha wasanii baadaye tuwapromote wafike mbali ili wasaidiane kushinda watu wa kule. Haya, yeye mwenyewe yeye yuko hivyo, yeye yuko hivyo ana support. Yeye ana support.
Aliwahi kumposti Harmonize
Sasa Harmonize alikuwa yuko kwake.
wakati ameondoka.
Ni kwa kujipendekeza tu kwa sababu Harmonize msanii mkubwa. Harmonize msanii mkubwa, si mtoto mdogo yule. Na anajua alipo. Unajua nikwambie kitu brother, hakuna msanii wa Bongo Flava hapa Tanzania ambaye ametoka yeye kama yeye bila kupitia kwa mtu. Sasa yale masimango yanamfuata Harmonize kwa kusema yeye ametoka wapi? Atizame nani amemtoa? Sasa alikuwa kule kwa msanii namba moja. Kwani yeye msanii namba moja ametolewa na nani? Sasa kwa Mr. Misifa. Naye ametolewa. Kwa hiyo kama ametolewa, mbona naye alitoka kule kwa Mr. Sasa angekuwepo mpaka leo kwa Mr. Misifa. Kwa nini alitoka sasa? Kwa aliangalia channel mimi ili ni wini ni kujimanage mimi mwenyewe. Basi Harmonize pia ameona ili ya wini ni kujimanage mwenyewe, hayuko tayari kuendelea kunyonywa kila siku kufanya umeona eh? Kwa sasa hivyo kumposti yule kwani kujipendekeza kwa Harmonize. Ndio hivyo.
Una chuki yoyote na Diamond Platnumz?
Chuki yote na Diamond, yani na chuki yote na Diamond, yani mimi na Diamond tuna chuki.
Tuulizane sasa kivijana, una beef na Diamond Platnumz?
Sina beef. Sina beef. Mimi na beef na matendo yake. Mimi na beef na matendo yake tu. Sina beef na yeye mwenyewe, ile juta lake. Juta ni ule mwili wake ule. Sina beef nalo. Ila matendo yake kusema kweli ndo na beef nayo. Sipendi matendo. Alafu pia anawapoteza vijana wengi. Nafikiri nizungumzie hii kidogo tu, ningependa nizungumzie kwa wakati mwingine. Sasa hivi kuna vijana wengi ambao nafikiri yeye mwenyewe huwa akiangalia mitandaoni, vijana wale unakuta wana Instagram wana followers 40 au wana followers 20 au wengine wana followers 3 au mwingine hana followers kabisa. Wale wapo kwa ajili ya kutukana watu tu. Sasa yale matusi ya nguoni anayo yule mshabiki yule akimtukana mtu aliyezungumza ukweli, tusi la nguoni kumtukania mama yake, sheria ya kidini inasema hivi, kama yule aliyetukanwa amesikia, akimrudishia vile vile alivyomtukana, yule kijana amesababisha kutukanwa mama yake. Kwa hiyo kama yule kijana aliyesababishwa kutukanwa mama yake, anakuwa ametoka katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, anakuwa katika laana. Kwa sababu amemtukanisha mama yake, anakuwa katika laana. La kwanza hilo. Ikiwa yule aliyotukaniwa mama yake, yule aliyetukanwa, yule aliyecomment akatukana matusi, yule aliyetukanwa hakumjibu kitu, Amemtukania mama yake alafu yule akujibu chochote, akucomment chochote, basi yule yupo katika madhara makubwa. Yaani wewe unajilaani, unajikosesha rehema ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mtu. Haya, tuseme sasa wampenda msanii namba moja. Wewe unaona msanii namba moja anavyokuleteni matatizo ya kukosa rehema ya Mwenyezi Mungu. Mnapata laana za wazazi wenu kwa kuwatukana wazazi wa watu wengine. Usifikiri ukimtukana yule umemkomoa, wajikomoa wewe mwenyewe. Laana si kwamba paka umuone mtu ameokota makopo au atembea uchi ndio ujue huyu ana laana. La, ugumu wa maisha anaokuwa nayo yule kijana, tabu anazozipata, kila anachokifanya akiendi, ndio kutokana na yale matendo anayofanya. Umeona? Kwa hiyo sasa unamshabikia mtu ambaye unajua yeye mtu mwenyewe kwa Mungu pia si msafi. Tufanye amali njema, tufanye matendo mazuri, Mungu atusamehe, Mungu atuweke katika rehema yake. Umeona? Yaani wewe ujinga usikupelekee ukajaribia maisha yako ya hapa duniani na kesho kwa Mungu pia ukajaribia kwa sababu tu ya ushabiki. Sisi hapa tukizungumza tunazungumza ukweli, hatutukani mtu. Tunachotaka tunauweka ukweli wazi, kwa sababu uongo umeshashamiri katika nchi hii. Watu wanajua wakidanganya ndio wanawini maisha yao. Kwani udanganye? Mtakuwa mnaishi kwa kudanganywa mpaka lini?
Hayo ndio ambayo yanakufanya wewe uchukie kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz, kama hicho ulichokizungumza.
Yapi hayo? Ni mengi tu yule kijana, kusema kweli mimi sipendi ili aone labda Bongo Flava ni ya kwake mwenyewe ndio ameiweza, kwa sababu Bongo Flava amekuta Bongo, kuna wasanii hapa dunia hata Tanzania wanaimba kuliko yeye. Yaani yeye anasubiri zaidi ya mara 100. Kuna watu wanaimba hawajapata namna kutoka tu. Wallahi. Kuna watu wanaimba na wana sauti, wamepewa punch ya sauti hasa. Umeona? Kuna watu yani wana vipaji hatari. Umeona? Sasa ile anavyojivishwa kwamba yeye ndio amefikisha Bongo Flava nchi za nje, si kweli. Zamani sisi tulikuwa Bongo Flava tulikuwa tunategemea nini? Show, tunategemea magazeti peke yake. Utandawazi kulikuwa hakuna. Kwa hiyo muziki umefika nje kwa sababu ya utandawazi, hizi mitandao hii. Sio kwamba yule msanii namba moja ndio amepeleka kule nje. Umeona? Yeye kama angekuwa ni mzalendo, huko anapoenda akifanya interview, akizungumza, lazima wataje wasanii wengine wa huku kwamba ya Tanzania tumeendelea kimuziki, nipo mimi, yupo Alikiba, yupo Harmonize, yupo fulani, wakina Nandy hao wote wameimba vizuri. Sasa anapotaja majina ya wale wasanii, watu wanaingia kwenda kuwatafuta wale wasanii, kuwaona na nyimbo zao. Umeona? Pia wanapewa mialiko mbalimbali, maisha yanaenda, watu wanajenga vizuri, mji unapendeza, nchi inapendeza, watu wanaona magari mazuri, sio yeye tu. Alafu unataka upewe koti kwamba umeufikisha mziki wa Tanzania mbali. Kumposti Nikki wa Pili amepewa UDC, hajamposti. DC Nikki wa Pili hajamposti, kuonyesha mama kweli ameamua kuona Bongo Flava sio uhuni kama watu walivyokuwa wakiona zamani. Zamani Bongo Flava tulikuwa tunachukulia ni uhuni. Sasa kama ingekuwa ni uhuni, Mama Samia asingeweza kumteua mmoja katika Bongo Flava kuwa ni DC. Umeona? Lakini mbona huyo anayejiona namba moja hakumposti Nikki wa Pili? Kumpa hongera na kumtakia maisha mema katika kazi anaweza kuzifanya na kumwombea Mungu na Mungu akutangulie. Haya, wewe humtaki kwa sababu wewe ni mbaguzi. Wewe huwapendi Bongo Flava wenzako wote huwapendi. Basi mama tu, mheshimiwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi ungemshukuru kwa hilo tu kwamba ameisupport Bongo Flava, kwamba amewaona nyinyi Bongo Flava pia mnafaa kuwa viongozi. Ungeandika tu hata kwenye Instagram au kwa posti, mama kweli tunashukuru Mungu akupe maisha marefu, umetuthamini, umeona kwamba umeonyesha kama Bongo Flava sio uhuni, ni kazi kama kazi zingine, kama leo umefikia kumbe na kuonyesha kama tunaweza kuwa ni viongozi. Si ndio hivyo bwana? Pia hajaposti.
Lakini ustazi, nataka ni kidogo nikuulize hapo. Unajua yule ni msanii, ana vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sometimes tunaweza tukasema
Vitu gani vingi alivyokuwa navyo? Subiri. Yana vitu vingi kuliko Mama Samia? Subiri nikuulize.
sometimes labda
Yana vitu vingi kuliko Mama Samia?
sio kila kitu anapaswa kuposti, unajua.
Nakuuliza, yeye ana vitu vingi kuliko Mama Samia?
Hapana, ila anachokimaanisha
Mbona Mama Samia ameikumbuka Bongo Flava? Ina maana kitu alichokifanya Mama Samia akukijua? Atawaposti mademu wake huku Mama Samia siposti kazi aliyoifanya maana? Huo ndio hatutaki upuzi huo bwana.
Yaani jambo la maana ndani ya nchi kuonyesha rais ameonyesha thamani kubwa kwa Bongo Flava. Itakuwa nyinyi Bongo Flava kwanza nyinyi mshirikiane, mshukuru jambo hilo kama mama ameonyesha Bongo Flava mnaweza kuwa viongozi. Pia ambao hawakusoma wazidishe juhudi ya kusoma. Kuna elimu ya utuzimani watu wanaweza kusoma. Wakasoma kesho na kesho kutwa ukawa ni kiongozi. Mama kaonyesha upendo, umeona, kaonyesha thamani kubwa sana. Itakuwa nyinyi Bongo Flava waonyeshe ile thamani kwa mama wameipokea kwa uzuri. Sio kwenda kuvuta mabangi tu kina Wiz Khalifa huko alafu sema eti ni kitu gani bwana. Hiyo mimi siwezi kukubaliana nayo bro, real.
Sawa. Ustazi bana, napenda kile ambacho nakizungumza, lakini pia kwa watazamaji nafikiri mnaweza mkawa mnapata madini ambayo anazungumza kwamba ni kitu cha muhimu sana kuonyesha kwamba ni pongezi kubwa kupata DC ambaye anatoka kwenye kiwanda cha burudani, yani Bongo Flava. Ustazi, kipi sasa kifanyike? Kwa sababu tumemwona Diamond Platnumz kakosa tuzo, lakini tumeona amekuwa nominated yeye peke yake tu kutokea hapa Tanzania, na wewe umesema kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia kuna pointi ambayo umeizungumza kwamba wanapokuwa wanafanyiwa huko interview nje wawakumbuke wasanii wengine kuwataja ili waweze kupata platform. Kipi kifanyike sasa ili wasanii wengine pia waweze kupata hizo nafasi?
OJBT wao ndio wanachagua, sio kwamba sisi ndio tunachagua. Cha kufanyika ni wao wasanii waandike vitu vizuri, vifike mbali. Hata hawa watangazaji wa radio, ma DJ pia waenda kaombe kazi huko nje Ulaya, huko Marekani, Uingereza, watakuwa wanapiga ngoma zetu za huko Tanzania, lakini hakuna hata mmoja wao wameng'ang'ania vyombo vya habari vya hapa hapa. Umeona? Kwa waende huko ndio unakuta mtu akikosa ajira kwenye radio hapa Tanzania utakuta anaenda kufungua TV yake. Umeona, unasikia anaenda kufungua Instagram yake. Anaanza baada ya kusonga mbele aende Marekani akaombe kazi, awe mtangazaji, awe DJs. Ngoma za Tanzania atazipiga zitafika mbali. Lakini sisi ni wavivu. Wavivu sana.
Tubaki hapo hapo kwenye tuzo za BET. Unahisi ni wasanii gani au ni msanii gani ambaye kwa jinsi ambavyo tunaendelea kama vile ambavyo wewe unatoa maarifa haya, watu wanapata madini, wanajifunza, ni msanii gani au wasanii gani ambao unahisi wanaweza wakanyemelea hizo tuzo?
Ngoja nikwambie, unajua tuzo si kwamba huyo msanii namba moja hawezi kuichukua, hakutuliza kichwa tu. Hakutuliza kichwa. Alafu pia yawezekana pia ajui wale BET wanamchukuaje mtu au mtu mshindi anapatikana vipi? Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa analazimisha watu wa postini mumpigie kura, kura anapigaje? Wao wala hawapigi hivyo kura walivyokuwa wakifikiri wao kupoteza mavocha yao, mabando yao, kuposti hivyo, kwa kimpromote picha yake tu, lakini ilikuwa yeye mwenyewe ajue atengeneze kitu kizuri, atulize kichwa chake. So umeona yule bro yule nani yule Burna Boy hakuwahi kuposti chochote mpaka leo naongea na wewe, sidhani kama ameposti kwenye Instagram ile tuzo. Sidhani kama mpaka leo hii tarehe ngapi leo? Tarehe 8. Leo tarehe 8. Leo ni tarehe 8. Sidhani, sina hakika. Maana leo sijaangalia kama ameiposti hiyo tuzo. Avuta picha angekuwa kwa mwenzetu namba 1. Baba. Ingepostiwa bado yuko kule. Akiingia chooni kujisaidia nayo anapiga anaposti. Yaani huo ni ushamba. Huo ni ushamba wallahi. Kwa Mnyamwezi basi kama Wanyamwezi wanavyoishi huko. Yaani nataka uishi kistar. Sio kila kitu posti, uishi kistar. Umeona? Ona Burna Boy mpaka leo hajaposti.